Karibu mtazamaji kwenye channel hii. Siku hii ya leo tunaangalia neno ambalo nimeliahidi katika video ile ya 8 katika mfululizo wa mafundisho ya tafakari katika channel hii. Katika video ile ya 8 nilizungumzia juu ya nguvu za Mungu ndio nguvu zako. Sorry, furaha yako ndio nguvu zako. Yaani furaha yako katika Bwana ndio nguvu zako. Hii imetokana kwenye kitabu cha Nehemia sura ile ya 8 mstari wa 10. Furaha ya Bwana ndio nguvu zako. Na nikaahidi kwamba katika video hii ya leo nitakuonyesha kwamba usipokuwa na furaha uko chini ya laana. Usipokuwa na furaha uko chini ya laana. Ningependa nikuonyeshe leo. Tuanze kwa kuangalia Mathayo sura ile ya 4. Mathayo sura ile ya 4 mistari minne ya kwanza. Sikiliza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani, haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, haijalishi umesoma kiasi gani, kuna eneo la ugumu ambalo utakutana nalo. Na katika eneo hilo la ugumu ndipo hapo shetani anakuja, kama alivyokuja kwake Yesu. Yesu anajaa, anamwambia, ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, geuza mawe hawa yawe mkate. Sasa usipokuwa na neno la Mungu ndani yako, kwa kuwa huna muda wa kulitafakari neno la Mungu, huna muda wa kusoma neno la Mungu, huna muda wa kukariri mistari iliyomo ndani ya Biblia, utajaribiwa na utashindwa na utaanguka, utaangukia pua. Sasa Yesu hapa anatupa mfano kwamba ili tuweze kumshinda shetani na kujinasua tusiingie katika laana ambayo shetani ameibeba, ni muhimu sana tuliangalie neno la Mungu na kulifurahia. Sasa ili uweze kuishi maisha ya furaha, lazima neno la Mungu liwe sehemu ya maisha yako. Kwa sababu mshindi huwa siku zote anafurahia. Sasa usiposhinda huwezi ukawa na furaha. Na usipokuwa na furaha maana yake uko chini ya laana Mungu. Ni mpango wa Mungu uishi maisha ya furaha. Toka mwanzoni kabisa tunaliona hili. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mistari kuanzia mstari ule wa 6 hadi wa 7. Sikiliza. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Wewe lakini yapasa uishinde. Naona, sasa wewe yapasa uishinde dhambi. Usiposhinda dhambi automatically unakuwa juu ya laana, chini ya laana ya Mungu. Sasa ni hivi. Kwa nini nakuambia kwamba unapokuwa huna furaha unakuwa chini ya laana? Maana yake ndani ya moyo wako umeshindwa kukiri kwamba Mungu anatawala vyote, haijalishi ni nini. Mwangalie Daniel na marafiki zake, wanawekewa tanuru la moto, wanaambiwa msipomwabudu huyu, msiposujudia ile sanamu, mnawekwa chini ya ile tanuru, tuangalie nani Mungu gani atakayewaokoa. Lakini wakamwambia katika Daniel sura ile ya 3 mstari wa 16, wakamwambia, mfalme, najulikane kwako kama Mungu anatuokoa atuokoe, hatujali, tutaingia kwenye moto, lakini inajulikana kwako hatuwezi tukalisujudia hili sanamu. Unaona ujasiri walionao, kwa sababu walikuwa na neno la Mungu ndani yao. Sasa Biblia inasema hivi, ili uweze kuishi maisha yenye nguvu za Mungu na kushinda, lazima ujae furaha. Usipokuwa na furaha, uko chini ya laana. Hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile 25 mstari wa 45 mpaka 47. Ngoja nikusomee. Kumbukumbu la Torati 28 45 mpaka 47. Sikiliza. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kuishika maagizo yake na amri alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kama ishara na ajabu na juu ya uzao wako milele. Kwa kuwa Mstari wa 47, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Unaona, anasema kwa kuwa hukumtumikia Mungu wako kwa furaha, hii laana hizi zitakuwa juu yako na kukufuata na kukuandama. Utalalamikia, utalaumu mke wako, utalaumu mume wako, utalaumu serikali. Hamna. Mwanadamu hataishi kwa kuitegemea serikali. Mwanadamu hataishi kwa kumtegemea mume au mume, kwa kulitegemea neno la Mungu. Sasa kama huna neno la Mungu ndani yako, unategemea nini? Kama huna muda wa kutafakari neno la Mungu, ndiyo unaenda kanisani kila siku. Ni rahisi kusema nimeokoka, ni rahisi kusema mimi ni mchungaji, ni askofu, ni rahisi, lakini huwezi ukajidanganya mwenyewe. Kama huna furaha, huna furaha. Hata ungejifanya vipi ukacheka sana, lakini moyoni mwako hamna ile furaha. Hamna ile furaha. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zenu, amesema Nehemia katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Kwa hiyo kama huna furaha, jitambue kwamba uko chini ya laana. Kwa hiyo ni wajibu wako kumkimbilia Kristo aliyekuja kutukomboa na kututoa chini ya laana. Mkimbilie Kristo haraka sana, kwa sababu Yesu amesema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu. Hiyo ni Mathayo 11 mstari wa 28. Yesu anasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa hivi unahangaika, hujui ufanye nini, lakini Bwana wa mabwana Yesu Kristo yupo anakuangalia. Utaenda kwake, utaenda kwa mganga wa kienyeji, utaenda kwake, utaenda kwa waziri au kwa rais, anakuangalia. Lakini yeye amesema njooni kwangu nyinyi nyote pamoja na wewe. Mungu akubariki na kutakia maisha mema.